A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa njema, ukubwa, ukuu na utukufu anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwa hai na akatujalia wasaa kama hivi sasa tupo hapa. Alhamdulillah. Sifa njema, utukufu na kila aina ya ukubwa anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemfanya mwanamume kuwa kiongozi wa mwanamke na akajalia au akamjalia mja wake Masihi Isa bin Maryam alayhi salam kuwa ndiye mwanadamu na mtu pekee ambaye ataishi katika dunia hii kwa vipindi viwili vya aina tofauti. Na hivi karibuni dunia ipo katika wakati wa mwisho kwenye kumpokea katika ujio wake wa pili. Hali kadhalika rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee manabii na mitume wake wote aliowatuma katika ulimwengu huu kuja kutufundisha wanadamu utaratibu wa namna gani tunapaswa kuishi kwa kuweza kufuata misingi na sheria za Mola wetu mlezi aliyetuumba. Akamfanya mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kuwa ndiye mwisho wa manabii. Alhamdulillah. Na ndugu zangu, ni mwendelezo huu katika kipindi chetu cha mambo ya zama za mwisho. Huu ni mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali, na leo tunazungumzia masala kama matatu au manne inshallah. Kaa nami, tega sikio. Ndugu zangu, hivi karibuni kumetokea kimbunga kimoja. Kilikuwa ni kimbunga kikubwa, lakini kimbunga hichi kilipewa jina la Hidaya. Ndugu zangu, binafsi kwa upande wetu sisi tukiangalia mfumo wa maisha ambao tuko nao ni the same na mfumo ambao aliuishi Firaun laanatullahi alayhi. Ni kama ule, unafanana na ule kwa 100%. Ni kama ule na unafanana na ule kwa 100%. Kwa hivyo baadhi ya majanga tunayokumbana nayo ikiwemo moto, vifo vya watu, maporomoko, matetemeko, kimbunga, mvua kali, mafuriko, hizi ndugu zangu hazitofautiani na zile isharati 10 ambazo Firauni na watu wake Mwenyezi Mungu aliwaonyeshea. Allah anasema kwenye Qur'ani, tuliwapelekea nzige, tuliwapelekea kila aina ya ishara, lakini walikumbuka? Hawakukumbuka. Vile vile sisi leo tunaletewa na Allah isharati nyingi, ikiwemo kimbunga, ikiwemo mafuriko, ikiwemo majanga mengineyo mengi, lakini wako wapi watu wa kukumbuka kwamba hii ni ishara ya Allah? Wako wapi watu wa kukumbuka kwamba hapa Mwenyezi Mungu anatupa ishara hii, turejee kwake, tumnyenyekee kutokana na maisha yetu tunayoishi. Ndugu zangu, tujue Masihi Dajjal kashafunguliwa, kafanikiwa kukubwa sana kubadilisha mfumo wa maisha ya mwanadamu kwa ujumla, kuanzia sheria na kila kitu kipo corrupts. Leo tunafanya dhambi za shiriki kupitia huu mfumo wa utawala, kwa sababu ili ujue madhara yake, just imagine leo kumetokea kimbunga, ni ishara katika ishara za Allah, lakini wako wapi watu wa kukumbuka kwamba hii ni ishara ya Mwenyezi Mungu? Leo watu wanawasikiliza watu wa mamlaka ya hali ya hewa, sijui kwamba haya ni mabadiliko ya tabia. Leo kimepita kimbunga, watu hata hawajali, hata watu hawajali. Kwa ndugu zangu, tumejisahau mno. Hivi ni majanga ambayo yanatukumba ni ishara za Mwenyezi Mungu kwetu, kwa sababu tunamuasi sana. Wapo Waislamu wanaposikia neno la ilaha illa Allah wanafikiri linatumika kwenye kuswali. Ndugu zangu, neno la ilaha illa Allah unapolitamka inabidi uliishi, sio ulitamke tu, inabidi uliishi. Yaani hiyo hapana Mwenyezi Mungu isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu mmoja, liwe kila sekta ya maisha yako, kuanzia mavazi, ulaji, ulalaji, uamkaji, kila sekta, sheria, Elimu, kila kitu lazima liwe hilo, yaani hiyo ndio ya kwanza hiyo. Hasa ukifuatilia katika dunia ambayo tuko nayo, wewe unafikiri nani anafanya hivyo sasa hizi? Hatuna tena uwezo wa kuifanya la ilaha illa Allah ikawa ndio inatawala maisha yetu, kwa sababu tayari Masihi Dajjal kabadilisha system ya maisha. Mfumo wa maisha ambao tunaishi leo Dajjal kashaubadilisha. Hakuna mwenye uwezo wa kuweza kurejesha katika ule mfumo tena, hakuna. Lakini watu wako wapi wa kuamka? Watu wako busy na maisha yao. Watu wanasema tu mamlaka ya hali ya hewa inasema ni mabadiliko ya tabia nchi. Watu washakufa mioyo, kwa hivyo hawasikii wala hawaoni ishara za Allah, hawasikii wala hawaoni. Huu msiba, huu msiba. Matukio haya na mengineyo mengi yanaendelea kutokea duniani, lakini Waislamu na watu kwa ujumla wako wapi wa kukumbuka? Hakuna. Watu wanaendelea kuswali msikitini, basi wanajua hii ndio njia pekee sisi kuingia peponi. Ndio ni njia sisi kuingia peponi, lakini why vitu vinatokea duniani ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda, anataka tuvijue, haushughulishi akili yako kutaka kuvijua. Kwa nini? Kwa nini usitaki kuvijua wakati vina msingi katika maisha yako ya akhera? Kwa nini? Msiba mzito sana ndugu zangu. Wapo Waislamu wakisikia neno dini, wao wanajua ni kuswali, wanajua ni kuoa basi. Na wapo wengine wanaojua dini ni njia tu basi. Lakini ndugu zangu, dini ni zaidi ya njia. Dini ni zaidi ya njia. Panapotamkwa dini, manake ni mfumo wa maisha, shekhe. Dini sio tu njia, bali dini ni zaidi ya njia. Dini ni mfumo wa maisha. Dini ni zaidi ya mwongozo. Dini ni zaidi ya njia. Allah anamwambia Mtume, tumekutuma wewe Mtume kwa haki na hii dini kwa haki, ili ikapate kuzishinda dini zote. Kuzishinda kwa namna gani? Tulishuhudia Mtume alipoenda kuanza kuhubiri Uislamu, alipigana na makafiri. Sio kupigana ili watamke shahada, hapana. Alipigana nao ili kuondoa mfumo ule wa maisha wa kipagani, ili ule mfumo wa Mwenyezi Mungu, dini. Yaani dini ni mfumo wa maisha. Alipigana na mapagani ili kuleta mfumo wa kimaisha. Ndio maana tunashuhudia alipoanza kuhubiri watu watamke shahada, alitumia upole na ukarimu. Lakini alipoanza kupambana dini isimame, mfumo wa maisha usimame, alikuwa mkali, akapigana vita, watu wakafa, watu wakaua, Dini ndugu zangu ni mfumo wa maisha. Dini ni system ya maisha. Inatakiwa maisha yetu sisi hapa kama ilivyokuwa maswahaba kwenye dola ya Kiislamu, yale maisha yale, ili tuwe kwenye dini ndani kikamilifu kabisa, lazima maisha yetu yawe kama vile tuhukumiwe kisheria za Mwenyezi Mungu, tule kwa kufuata maelekezo ya Allah, pesa tunazotumia ziwe za Mwenyezi Mungu na vinginevyo vyote. Hapa tutakuwa ndani ya dini tumekamilika. Kinyume na hapo, hii aya inayopatikana katika Surati Al-Imran aya nambari 85 inatuhusu kwamba yoyote atakayekufa, atakayefuata dini isiyokuwa Uislamu, siku ya Kiyama atakuwa katika hasara. Na hii hadithi ya Mtume pia inatuhusu, ambapo Mtume kasema yeyote aliyoko nje ya miji ya Kiislamu, means dola ya Kiislamu, huyu mimi sina uhusiano naye, huyu sina, yani niko naye mbali sana. Na yeyote atakayekufa hali ya kuwa yupo nje ya kiongozi, yani hajafanya, yupo nje ya amiri, yani hajafanya baia kwa kiongozi wa Kiislamu haki ambaye anatambulika na Qur'ani na Sunna, basi huyu amekufa kifo cha kijahili. Sasa mimi na wewe tujiulize, maisha yetu tunayoishi leo ndio tupo katika hayo maisha ya dola, tuko katika hayo maisha?
Hatupo bila shaka. Haihitaji kuwa na PhD kujua kwamba hatupo kwenye hayo maisha. Basi ndugu zangu, sote hapa sisi sote tuna elimu ndogo. Allah peke yake ndiye ana elimu kubwa. Ikiwa tunajiona wavivu kwenye kutafuta mambo kama haya ya ukweli, basi tujitahidini kuwa karibu na mtu ambaye anajua, ili anapokuwa anatufahamu, anapokuwa anaona yeye atufahamishe, na anapotufahamisha tutafakarini, tuache kukimbia tu na kuhukumu, tutafakarini yale ambayo tunahabarishwa. Haya mambo hayazungumzwi na ni mambo ya msingi ya msingi ya msingi. Lao Waislamu ngua wanaambiwa kila Ijumaa misikitini, wanaambiwa kitu. Yaani leo Ijumaa imekuwa haitekelezei haki zake. Ijumaa ya leo, Ijumaa ingekuwa ni siku ambayo Waislamu wanakutanishwa, wanapewa dira ya Uislamu, mustakabali wa Uislamu. Bwana, tangu mtume kaondoka imepita miaka 1400, kimetokea hichi, kimetokea hichi, sawa. Tangu mtume kaondoka, hii Uislamu wetu umekuwa hivi, umekuwa hivi. Unakoelekea Uislamu wetu umeenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Hii ndio ilikuwa inabidi Uislamu uzungumzwe. Ndugu zetu Waislamu duniani hapa saizi kuna kitu moja mbili tatu. Ndugu zetu pale Palestine wanauawa, lakini kilichosemwa na Qur'an tufanye ni moja mbili tatu. Mambo kama haya huyasikii misikitini yakielezwa. Leo Ijumaa zetu ni zile za hutuba za msimu. Watu wanangojea ifike kipindi cha Idi yazungumze mambo ya funga. Fika Ramadhani, basi ikifika mwezi mzima mambo ya funga. Wanangoja ifike Ashura, funga zile siku 10, mwezi mzima wa masuala ya masiku 10. Ifike msimu mambo ya ndoa, mwezi mzima mambo ya ndoa. Hatuseki kama mazuri, ni mambo ya kusikitisha, ya kusikitisha sana. Leo umemsikia Sheikh Ndani akizungumza juu ya kimbunga. Ni ishara hii ya Mwenyezi Mungu kwamba yaani hizi ni isharati za adhabu ya Allah inakaribia. Ndio maana baadhi ya dunia, sehemu nyingi dunia imekumbwa na majanga. Ni ishara hizi za Allah kwetu kwamba kuna adhabu ipo mbele yetu kutokana na yale ambayo tumeyatanguliza katika mikono yetu. Na hiyo adhabu si nyingine bali ni World War 3, malhama inakuja mbele yetu. Lakini watu wako wapi kukumbuka? Ndio kwanza wanadharau. Wengine wanasema hicho kimbunga hicho kikija hapa, kwanza kimeanza kwa kupewa jina la dharau, kwa sababu wamelipa jina la mwanamke, kwa maana ya kwamba wameona hakina makali, yaani hakina maana, kwa maana kimeitwa Hidaya, yaani kitu ambacho yani jina la kike, yani hivi jiulize, walishindaje kukipata jina la kiume? Hiyo wamelipa jina la kike kwa sababu yani wameona ni kitu ambacho hakina madhara. Na vijana wengine wapuuzi puuzi fulani wa mtandaoni utasikia wanasema huyo hicho kimbunga Hidaya kikija sisi tutakijaza mimba hicho. Watu wana siku 3 mpaka 4 pale Zanzibar wasafiri, wamekaa tu kwenye majumba yao. Wapo Dar es Salaam wengine hawawezi kwenda Zanzibar na mengineo mengi. Watu wanashinda kujiuliza, jamani, hii ni nini hii? Umemsikia Sheikh gani akizungumza msikitini habari hizi? Hamna. Mashekhe wengi wapo katika kumtumikia Mungu wao wa pili na wameachana na Mungu wetu ambaye tunatakiwa tumwabudu na kumtumikia na kumuogopa yeye peke yake bila kumuogopa mwingine wa aina yoyote. Sasa wao wamemsahau huyu, wapo na Mungu wao wa pili ambaye ni matamanio yao. Hivyo ni vigumu mno kupewa isharati hizi na Allah. Na ndugu zangu, mpaka hapa nafikiri tuhitimishe kwa kipindi chetu cha leo cha mambo ya zama za mwisho. Inshallah tukijaliwa, katika wakati mwingine tutaendelea na maudhui mengineyo mengi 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 mengi. Inshallah kama kuna maswali au kuna vitu vingine binafsi unaviona na ungehitaji kupatia ufafanuzi katika kipindi kijacho, inshallah tufahamishe kupitia comment hapo, tutazipitia, tutakifuatilia inshallah, sababu kila mmoja ana elimu ambayo Allah amemjalia. Na pia iwapo katika makumbusho yangu unaona kuna sehemu sipo sahihi, basi una uhuru mkubwa sana wa kunipinga, lakini kwa sharti moja: tuletee wewe kilicho sahihi ili na sisi tuweze kukifuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.